Life Fitness Showtime.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko naongea kabisa hapa na mtendaji kabisa wa kutoka Jackson Group Promote ambaye anaweza kutuambia kuhusiana na harakati hii ya pambano la kimataifa na kubwa kabisa ambalo litakalofanyika tarehe 26. Nini kinachoendelea na taratibu nzima za siku ya tukio. Mambo vipi kaka?
Poa kabisa.
Inakuwaje?
Safi kabisa.
Kazi kazi.
Kazi.
Bana, kazi kama hivi Watanzania tayari wameshaelewa na wamepata taarifa, lakini wanahitaji kujua zaidi kuhusiana na pambano hili la tarehe 26 kwa kifupi yani.
Kwa kifupi, pambano liko tayari 90%, tushamaliza, tushaongea watu wote, mikataba ishakuwa iko tayari. Hapa kilichobaki tu ni wa mabondia kuanza kupigana na tunatarajia kupokea wageni kuanzia tarehe 22 mwezi huu.
Vizuri sana. Kwa hiyo mabondia watakaocheza kwa hapa nyumbani Tanzania ni hawa watatu, Hassan Mwakinyo, Jongo Jongo na Ibrahim Class, au kuna wengine zaidi ya?
Kuna bondia mmoja lakini bado hajawa confirm kwa sababu opponent wake yule kidogo aliumia kwenye mazoezi juzi. Kwa hiyo mpaka jana jioni tulikuwa tayari tumeshamuweka kwenye list, lakini baada ya kuwa yule bondia ameumia mkono, tunajaribu kuangalia nini tukafanya, yeye mwenyewe anajitizama. Kwa hiyo majibu tutayapata leo jioni atakapokuwa ameenda hospitali kuona kama anaweza kupigana ama vipi. Kwa hiyo mpaka sasa hatuwezi kumtangaza mtu kwa sababu tulikuwa kufanya makubaliano, lakini opponent yule kidogo mkono umeharibika.
Vizuri sana. Lakini vipi kuhusiana na kuhakikisha kabisa kwamba changamoto ile ya mabondia na challenge ya mabondia wa hapa nyumbani Tanzania, manake naona nyinyi mnazidi kwenda kimataifa zaidi kuleta mabondia kutoka nje. Je, vipi kuhusiana na challenge ya mabondia wa hapa nyumbani Tanzania, mna mpango gani nayo?
Sisi tumezikuta mapambano yanapiganiwa nchini Tanzania, watu wanapigana kama kawaida. Jackson Group sisi ni kampuni ya matangazo, tunafanya agency. Hii sisi tumekuja kununua kiwango tulichokikuta. Kwa hiyo hawa mabondia waliokuwepo sasa tutaendelea nao juu. Tunachokifanya kwa kusaidia mabondia wa nyumbani, most hivi vifaa vinavyotumika baada ya ngumi huwa tunavipeleka kwenye zile gym zingine, wao waendelee na shughuli zao, lakini for the time being tunaangalia sana international games kwa sababu kwa kipindi hichi zinawasaidia sana mabondia wa nyumbani.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.